Tukiwa tumesimama hivi hivi, tufungue Biblia zetu kwa sababu ni wakati ambao Mungu anaenda kutusemesha. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14 na 16. Wakati praise team wakiwa wanarudi, pende kumshukuru mchungaji na uongozi mzima wa vijana. Mungu atubariki sana. Haleluya. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bado bali say baraka nyingi, baraka nyingi, oh, twahitaji, tumepokea kia, oh, bado twata. Sifuni, sifuni, nchi imsikie, sifuni, sifuni, Bwana mshangilie, njoni kwake Bwana, kwa Yesu Bwana, mpeni heshima aliye. Last time. Sifuni, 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 nchi imsi. Oh, sifuni, sifuni, Bwana mshangilie, njoni kwake Bwana, kwa Yesu, mpeni heshima, heshima aliye Bwana. Makofi kwa Mfalme Yesu anayestahili heshima asubuhi ya leo. Mpeni utukufu na heshima na adhama. Haleluya, haleluya. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14 na 16. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14 na 16. Na ningetamani tusome wote kama maji mengi kabisa asubuhi ya leo. Waliopata waseme amen. Tusome kwa ushindi. 1, 2, 3, twende. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawaisi na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiwango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tukae. Asubuhi ya leo natamani tuongee nafasi ya matokeo tulionayo na sehemu ya kama UAMSHO na ibada yetu kwa Bwana. Revive us for impact. My title, Revive us for impact, but as for worship as well. Nafasi yetu ya kuamshwa na Bwana, lakini katika nafasi kubwa ya kama kwa matokeo, lakini na nafasi kubwa ya kama ibada yetu kwa Bwana. Ukisoma Mathayo hii mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza pale juu, Yesu anaanza kufundisha akiwa anaelezea heri nyingi kule juu. Anasema heri wenye moyo safi, heri wapole, heri wapatanishi. Analitengeneza kanisa, tengeneza mkutano kwa nafasi kubwa, akiwa anamaanisha kuna nafasi ya mtu kutengenezwa ndani. Lakini baada ya ndani anaongea huku chini kuanzia mstari wa 10 na Akionyesha kwamba ninyi sasa baada ya kuwa wenye heri, kuna nafasi ya pili ya hatua, nafasi ya kuwa chumvi. Lakini anashuka anasema sasa baada ya kuwa chumvi, 16, 14 anasema ninyi mliotengenezwa wenye heri, wenye nafasi, mna nafasi ya kuwa na matokeo ya kuwa nuru. Na hii nuru tunaiona kule kwenye Yohana 1 kuanzia mstari wa 4 pale, anasema nayo nuru ndani yake ndimo kulimokuwa na uzima, nayo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Na hiyo sasa ndio inayoingia ndani ya mtu, na ikiingia ndani ya mtu inaanza kumtengeneza huyu mtu. Anaitwa na Yesu katikati ya mafundisho akisema, nawe sasa wewe katikati ya mahali ulipo, wewe ni nuru. Na the original plan, kusudio la kwanza la Mungu la hakika kabisa, ilikuwa ni kutufanya tuwe katika viwango vya kimungu, viwango ambavyo Mungu akituangalia tunamwakilisha duniani kutokea kule mbinguni ambapo yeye alipo. The reflection of him here on earth. Anatamani kutuona tukiwa tuna viwango vile ambavyo wengine wanatamani kutuona wao wakihisi kama tumebahatisha au ni upekee ambao umetokea kwenye bahati. Mungu anasema hapana, hichi ndio kiwango ambacho natamani kumuona mtu yote ambaye amenipokea, amenikiri, ameacha njia mbaya, ameamua kunifuata. Ndivyo hivyo viwango ambavyo Mungu anatamani kutuona wote tukiwa hapo. Na anaanza kutuona akituita nuru, kwa sababu anajua ndani yetu tunao uzima, ambao uzima huo ndani yetu tunao nuru, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Ambapo anatuona tukiwa kwenye marketplace with impact, tukiwa na matokeo. Wakati ambapo tunaona dunia ina vitu vingine vizuri, itakiwa sisi ndo tuonwe, sisi ndo tuna vitu vizuri vya kuigwa. Wakati ambapo dunia ina wakati mwingine sisi ndo tunaangalia kumeendeleaje. That was the time, huo ndo wakati ambao wao ndo itakiwa watuangalie kitu gani ambacho mbingu imetusemesha sisi ili wao wapate kukopa kutokea kwetu. Wakati ambapo dunia ilitakiwa ituangalie, dunia itusikilize, dunia iigilizie kutoka kwetu, mahali ambapo tumesikia kutoka kwa Mungu Baba yetu ambaye anakaa ndani yetu. Na kwenye Mathayo hapa 14 anasema cha kwanza ni sisi kuwa nuru ya ulimwengu na kuangaza. The impact that we make. Na kanisa kwa uzuri, Mungu ametupa neema, baba yetu anatuletea mpaka wanasaikolojia, anatuletea wafanyabiashara, wanaongea na sisi katika aspect ya kututengeneza, kwa sababu kanisa ni sehemu ambayo ni karakana, ni hospitali, ni garage, ni eneo ambalo linatutengeneza, ambapo tukija hapa tunajicharge, na tukijicharge tunaanza kwenda kule mbele tukiwa tuna matokeo makubwa ambayo dunia ikituangalia inasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, na wanaanza kumtafuta huyo mtu ili atengeneze hilo kanisa, atengeneze matokeo ambayo dunia imepata kutokea kwenye kanisa. Bwana asifiwe. Na Yesu anaanza kusema cha kwanza ni sisi kuwa nuru, lakini kuangaza. Baada ya kuangaza, hatuangazi tu ndani, tunaangaza mbele ya watu. Mstari wa 16 anatuambia ni mbele za watu. Kama matokeo ya sisi kuamshwa, kama matokeo ya sisi kusimama kwenye nafasi zetu na kuwa nuru, Mungu atamani kutuona tukiwa kama watu ambao tunaenda kuwasha moto katikati ya maeneo tulionayo, kwa sababu tuko ndani ya Mungu na tuko kwenye kanisa ambalo Mungu ametutengeneza kwa kupitia Roho wake na watumishi wake. Bwana atusaidie sana. Na hayo yanayotokea huko ni matendo mema ambayo ni impact ya kile ambacho kiko ndani ya maisha yetu. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Na wakishaona hayo yaliyopo, kinachotokea ni kumtukuza Mungu Baba yetu. Sijai kujua kama unaelewa kwamba wakati mwingine watu wengine hawahitaji kuanza kunyanyua mikono wamseme huyo Mungu, lakini wanahitaji tu kuona kile ambacho unakifanya, alafu kile wanachokifanya iwe ni kama kwa Nebukadreza anavyosema, na aabudiwe Mungu wa fulani, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, kwa kile ambacho wamekiona kimetokea kwenye maisha yako. Wanaweza simuelewe huyo Mungu, lakini kwa kile ambacho wanakiona wanasema hapana, kuna kitu cha tofauti kwa huyo mtu. Kuna mambo makubwa ambayo akili za kibinadamu, calculator zinagoma, hesabu na zile sayansi zinagoma. Kuna mahali ametuacha kwenye hekima na tunagundua kuna Mungu amehusika. Ni wa wapi hatujui, lakini ni Mungu wa kwake. Ni wa wapi hatujui, lakini ni Mungu aliyemfanyia mtu huyu jambo fulani. Na iwe kwetu katika jina la Yesu. Mungu atuamshe watu wakituona waone matendo yetu mema, wamtukuze Mungu Baba yetu. And that is the worship. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anatamani kuona dunia inaanza kupata kutokea kwenye mazingira ambayo tunaishi.
Hatuko hapa peke yetu ili kuwa tuna matokeo ya kumtukuza Mungu na tukijaze chumba hichi kwa sifa na ibada peke yake. Lakini Mungu anatamani kutuona tukitoka Jumapili hapa, Jumatatu tunaenda benki tukiwa na washindi, Jumanne tukienda kulima kwa utofauti, Jumatano tunaenda kushindania tenda, na watu wakituona wanatuona kwamba kuna mahali ambapo tumeshinda kwa utofauti ambao sio wa kibinadamu. Mahali ambapo akili za kibinadamu zinagoma, watu wanatuona kwa matendo mema ambayo yanatokea kwenye ufalme wa Mungu duniani hapa. Wenye ushindi tena waseme amen. Moja ya kitu ambacho ninakitamani katika kizazi changu ni pale ambapo tutaona nguvu za Mungu ambapo zinakuwa translated katika matokeo ya kawaida, ambapo watu wengine wakiziangalia hizo akili wanasema tulijua ana degree moja, lakini kuna mahali hatukuelewa amepitaje. Tumeona amevuka upande wa pili, ghafla yuko bahari ya Shamu amevuka, ghafla tumeona nguvu za Mungu zimemsaidia. Hatukuelewa, lakini kuna Mungu hapo katikati. Na iwe kwetu katika jina la Yesu. Anapoongea juu ya nuru yetu na iangaze, maana yake ni kwamba kuna uwezesho katikati ya kile ambapo anasema amelaaniwa mtu yule, lakini amebarikiwa pia mtu yule ambaye. Kwa tunapoanza kumtegemea Bwana, ile nuru, na nuru hii iko tofauti na ile ya kwanza ya Yohana. Kiebrania anaongea na Kiebrania na Kigiriki, ili neno anatumia kama o na fos, lakini katikati ya hili lote analoliongea, ile ya Yohana 1 kule, ile nuru anayoiongea, anaongea juu ya divine revelation, anaongea juu ya uzima ambao unaingia kwa mtu na ufunuo wa Mungu kwa mtu. Lakini hichi cha pili ambacho anakiongea kwenye Yohana, kwenye Mathayo huku, anaongea katika aspect kubwa sana ya ufahamu, uelewa na neema ya Mungu katikati ya ufahamu wako, katikati ya utendaji. Tofauti yake ni kwamba ni kweli kabisa tunatakiwa twende tukajifunze lugha ya Wakaldayo kama ambavyo wakina Daniel walijifunza. Ni kweli kabisa ni lazima tukasome elimu yote ya Wamisri kama Musa alivyosoma. Lakini nyuma tukiwa tunajua tuna ajenda ya ufalme, tukiwa tunajijua sisi ni makuhani na wafalme, sasa na Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 akituhesabia kwamba sisi ni makuhani, wafalme na watu wa milki ya Mungu. Tunajijua kabisa kwamba tuna kitu tulichokibeba, lakini kiko backed up na neema na ufahamu na hekima ya kimungu ambayo wasio na Mungu wanapoanza kuogopa, wasio na Mungu wanapoanza kuwa na maswali, sisi yuko Roho Mtakatifu ambaye anaongea kwenye Zaburi ya kusema nitakufundisha, nitakuelekeza, jicho langu likikutazama nitakushauri. And that's where the difference is. Na hapo ndipo tofauti ulipo, kwa sababu ufahamu wetu unakuwa una udhihirisho wa nguvu za Mungu. Bwana tuwezeshe. Bwana tuwezeshe. Na siku zote tunapoondoka, tunapotafuta UAMSHO, natamani ujiangalie katikati ya mazingira uliopo, ni kwa kiwango gani ambapo Mungu anaweza kukutumia UAMSHO ukaonekana pale ofisini, dokumenti zako zinaonekana zina excellence ambayo watu wakikuangalia mwaka jana na mwaka huu wanaona ni tofauti, kwa sababu nuru yako imeangaza na utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. That's the difference. Tunapoongelea UAMSHO, tunapoongelea matokeo, tunapotafuta ibada yetu kwa Mungu kwa kupitia kazi za mikono yetu, lazima tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukachukua akili ya kikawaida, Mungu akatukuzwa katikati ya mazingira ambayo tunayo. That's number 3. Ya kwanza ni nuru yetu kuangaza, lakini cha pili ni mbele za watu. Na watu wanatakiwa watuone. Ni lazima ifike mahali ambapo watu wakikuangalia waseme kuna kitu cha tofauti. Lakini cha tatu cha muhimu sana ni watu kumtukuza Mungu Baba yetu. As we do, tunapofanya, tunapotembea, tunapoelekea kwenye chochote, watu wanaona nini kwako? Wanaona degree peke yake? Watu wanasikia nini kwenye kinywa chako? Wanaona akili zako peke yako na uzoefu? Wanaona mtaji ambao unao? Wanaona nini? Wao watataja magari na farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Ni kweli kabisa kuna mahali wataona kuna akili imetumika, lakini ni lazima ifike mahali ambapo tutamwambia Bwana, katikati ya tulionayo, acha wakutukuze wewe, acha wakuone wewe, acha wakujue wewe, acha wakutaje wewe, maana ni wewe katikati ya vyote tulivyokuwa navyo. Mfanye Mungu wako ajivunie wewe.
Aseme kama alivyosema kwa Ayubu, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Je, umemwona mtumishi wangu kwenye ile ofisi? Je, umemwona mtumishi wangu katika ile shamba ambapo ni kweli aliweka mbolea, lakini baada ya mbolea akawaambia wafanyakazi wake, na tuombe, na tulitaje jina la Bwana, na tulitie jina la Bwana, vitu vinyooke, kwa sababu kunaye Mungu katikati ya utendaji wote. Ifike mahali wamjue Mungu wako. Ni kweli tumenunua mzigo, lakini lazima ifike mahali tukishanunua mzigo tunakaa tunasema sasa tunalitaja jina la Bwana. Mbona tumeshaita tenda tayari na tumeshashinda? Hapana, tutalitaja jina la Bwana. Asubuhi yetu tutalitaja jina la Bwana ili wamuone Mungu wetu. Mchana wetu tutalitaja jina la Bwana ili wamuone Mungu wetu. Hata tutakapofanikiwa hatutataja nguvu zetu wala ufahari wetu, bali tutamtaja Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Anasema hivyo waone Mungu wenu Baba yenu aliye mbinguni. Mungu atupe neema ya kuliona hilo. Mungu atupe neema ya kuliona hilo. Na anasema hivi, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Kwa hiyo tunachokifanya hatufanyi tu kwa Mungu peke yake, lakini tunakifanya kwa watu. Lakini tukiwa kama makuhani na wafalme wenye ajenda za ufalme. Kwa hiyo tukiingia ofisini, kama ni mzee wangu ameingia pale shuleni asubuhi, anafundisha akiwa anajua mimi kwanza nimeuishwa kwa Bwana kwa ajili ya ajenda ya mbinguni, nikijua ndani yangu nina ajenda ya ufalme, lakini ni Mungu anatukuzwa, watu wakiwa wanaona kile ambacho nimekibeba nyuma ya ufalme. Kwa siko peke yangu, ufalme uko na mimi, lakini wakati Mungu anatukuzwa, matokeo yanatokea kwa watu. Na hii ndipo ambapo sasa tunaenda kwenye umuhimu wake kwa kuona Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12 akiwa anasema sasa kwa kuwa kielelezo kwa usemi, kwa usafi na kwa imani. Si ndio? Watu wa Mungu, si ndio? Na kama ni hivyo, ni lazima ifike mahali ambapo kama ingekuwa ni Kiswahili cha sasa hivi, mtu asikuchukulie poa kwa sababu ndani yako umezibeba chapa zake Kristo. Mtu akikuangalia asikuchukulie kwa wepesi kwa sababu ni kweli nimekuja hapa kwa professional nilionayo, lakini sikiliza, mimi sijaja tu kwa professional nilionayo, nimekuja nina agenda za ufalme. Mungu amenituma kukaa hapa, Mungu amenituma kutimiza kusudi fulani. Kwa hiyo nitakuwa kielelezo asubuhi, nitakuwa kielelezo na mchana, kwa sababu ninajua nimezibeba chapa za Kristo. Mungu ananitazama, mbingu zinaniangalia, mbingu zimenituma, ninayo agenda ya ufalme. Haukai kutia huruma kwa sababu hujaonewa huruma. Umebeba agenda ya mbinguni. Kuwa kielelezo katika jina la Yesu. Kuwa kielelezo, nasema tena, katika jina la Yesu. Na anapoongea hapo anaongea kwa ustadi zaidi. Vile vitu viko very systematic, muda tu hautoshi. Lakini anaanza kusema kwa kielelezo, si kwa usafi, kwa usemi. Mtu akikuangalia, yani anaona vitu vyako viko organized. Sio kwa sababu you are not trained, sio kwa sababu umefundishwa, lakini yuko Roho wa Mungu ambaye anakuambia sikiliza, hii ndio njia ambayo unatakiwa kuiendea. Ngoja nikushauri mwanangu, ngoja nikutazame tena. Na huku ndiko ambapo tunatakiwa kwenda, kwa sababu mbinguni kuna hesabu zinatakiwa zitimilike kwenye eneo iliyoko, kwa sababu mbinguni wanaangalia, huyu ndiye mwanangu mpendwa, tunapendezwa na yeye, acha tuweke nguvu zetu hapo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na iwe wivu kwako. Tunapoongelea UAMSHO, tunapoongelea matokeo, tunapokuwa na vijana wenzetu na mazingira yote tulionayo, lazima tujue kwamba mbinguni wanatuangalia kama makuhani, watu ambao tumezibeba chapa za Kristo. Hatuko kupoteza muda, we are not time wasters. Hatuko kupoteza muda. Tuko hapa tunajua kabisa kwamba kwa muda mfupi ambao Mungu ametupa, tuko kimkakati tukijua liwalo na liwe, lakini kusudi la Bwana kwenye mazingira ambayo Mungu ametupanda lazima litimie. Na litatimia kupitia nani? Kupitia mimi, maana Mungu ameniweka hapo. Angeweza kuniacha tu nikakaa huko, angeweza kuniacha hata nisiokoke, lakini maadamu ameniokoa na akaniweka hapa, lile lililo jema litatimia. Litatimia kwa muda gani? Mungu anajua, lakini nitakaa, nitasubiri, nitanyenyekea, nitangoja, nitamtumaini Bwana na Mungu wangu atafanya. Hata kama kuna ugumu wakati mwingine, isikukutishe tamaa, isikurudishe nyuma, kwa sababu yuko Mungu ambaye aliyekuweka hapo atafanya, atakutia nguvu kwa mkono wake wa kuume, atakusaidia na neema yake itaenda pamoja na wewe. Washindi waseme amen katika jina la Yesu. Hatutakata tamaa. Isaya anasemaje? 40:30 kule, 28 mpaka 30, anasema have you not known, have you not heard? Anasema hujajua je? Hujajua Mungu muumba wa yote, yeye ni baba yako, si ndio? Anaongea kwa upana pale mpaka mwisho. Lakini chini anasemaje? Bali wangojeao Bwana watavikwa nguvu Alafu ataruka. Kwa hiyo tunangoja na tutangoja. Mwambie mwenzako, na nitangoja. Katika ugumu nitangoja. Kwa saburi nitangoja mpaka neema ya Bwana itokee na utukufu wa Bwana udhihirike kupitia mimi katika jina la Yesu. Tumpe utukufu na shangwe Yesu wetu anastahili asubuhi ya leo. Ni furaha iliyoje. Ngoja nikwambie, ni furaha iliyoje mahali ambapo ulikuwa unasubiri alafu unauona wokovu wa Bwana kama kwa Zakaria, alafu unasema nimeuona wema wa Bwana, nimeuona wokovu wa Bwana. Nilikuwa nimeshakata tamaa, naona kama ni jioni imefika, lakini kumbe Bwana hachelewi wala hawai. Yeye ni wa wakati, wakati wake haupimwi wala hausubiriwi. Yeye anafanya wakati wote na ataweza kufanya na kusudi lake likatimia na kwako na kwangu katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Isaya 54 kule anasema imba wewe uliyetasa. Yamkini umekaa kwenye ofisi unaona hata upandi chewe. Mimi niko kukwambia asubuhi ya leo, imba katika jina la Yesu. Tukiwa na imani, maana Biblia inatuambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Kwa tunaanza kuimba kana kwamba yametokea. Tunaimba kwa maana kama vile tumeshafika kule ambako tunapaona. Na najua unajua kwamba hatuimbi kwa sababu tumefika Kanani. Tunaimba kwa sababu tumeuona mkono wa Bwana. Narudia, tunaimba sio kwa sababu tumefika Kanani. Wana wa Israeli walianza kuimba sio kwa sababu walishafika Kanani. Walianza kuimba kwa sababu yani kwamba maadamu Bwana amefanya, kama na hili amefanya, mahali ambapo tuliona mlima na mlima wa Misri na yeye amewatupa baharini. Yajayo yanafurahisha. Ni lazima na yajayo yanafurahisha. Yatafurahishaje hatujui, lakini tunamjua yeye ambaye ni mwamba wa wokovu wangu, atafanya katika jina la Yesu. Tutakuwa kielelezo kwa sababu tunajua kwamba Mungu wokovu wetu atatokea. Tutasimama kwenye nafasi yetu. Acha mji wa Arusha wajue kuna wabunge wanazaliwa, kuna wafanyabiashara wakubwa wanazaliwa. Ifike mahali tuanze kumletea mzee wetu hata madini hapa Arusha, si ndio? Sadaka wakiangalia hivyo wakute madini hapo ndani, wakute vitu vikubwa vya thamani, kwa sababu tumeenda kwenye marketplace kama vilelezo, kama watu wakuu katika jina la Yesu. Ninapomalizia, huku kuuishwa ndiko ambako tunaanzia kwenye Zaburi ya 80 kule. Kama mwanzo nilivyokwisha kusema, mwanzoni kusudi la Mungu la kwanza ni kutuona sisi sio tunatoka chini kwenda juu, bali tunakuwa pale katika sura na mfano wa Mungu, with his character and likeness, kwa maana ya mtazamo wa kimungu tangia mwanzo. Lakini dhambi, sawa na Warumi 3:23 wanavyosema, dhambi hii sasa imeharibu na kututoa kwenye sehemu tulionayo. Lakini bado tunayo nafasi ya kuliitia jina la Mungu na kuuishwa tena, ili tutakapoitwa na kusimama tuone jina la Bwana likitukuzwa kupitia sisi. I don't know unapitia wapi, lakini bado unao nafasi ya pili. Sijui nini kinatokea kwenye maisha yako, hata kama imekukatisha tamaa na kuogopa, matokeo ni sehemu yako, na Mungu amekukusudia kuwa na matokeo, kwa sababu hayo ambayo umewekewa kuyafanya, ninakuombea katika jina la Yesu kwamba yasife, usife kabla yao hayajatokea. Hujawekwa ili kupoteza muda, lakini kuna ajenda ya kimbingu ambayo inatakiwa itimie kupitia wewe. Ukawe na matokeo na ushindi katika jina la Yesu. Amen.